Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad fatihu lima ukhulka wal khatimi lima sabaka anasiri alhaqa bil haqi wal hadi ila siratika mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqi kadri yawmi kidal azim. Amma baad, na ndugu zangu, tunaendelea na darasa zetu za Sharifu Teacher. Ni mimi ndugu yenu Sharif Maalim Kasim na kuleteeni kipindi kizuri kabisa, elimu mbalimbali za miti, vitabu kadha wa kadhalika, ili ndugu zangu mupate kupata elimu. Elimu ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Alama al-insanu ma lam ya'lam, Mungu anasema nimemfundisha mwanadamu vile asivyovitambua. Usiposoma bimaana wewe bado, kwa hiyo unatakiwa usome na hutomaliza. Naam, tunaendelea na darasa, lakini leo ndugu zangu nakupeni zawadi kubwa kabisa ambayo itakufurahisha nafsi yako katika yaumul jumaa. Allah amejalia inshallah kwa furaha zake Allah tabarakallah kutupa pumzi na sisi tunatoa elimu zake alizotujalia. Leo nataka nikupe darasa elimu ya kumkamata mchawi, kumkamata mwanga nyumbani kwako. Wewe una shida, maana kila siku unahangaika kumtafuta mchawi wako, ni nani anayekufanyia mabaya, mwanga anayekufanyia ubaya. Sasa leo sikiliza vizuri somo hili, ukafanye dawa hiyo nyumbani kwako. Hakika mchawi utamuona nyumbani kwako asubuhi. Allahu akbar, utamuona. Si jambo la kujaribu. Nasemaga kila siku, dawa zangu unapotumia, unapojifunza kitu changu, napokuelekeza, basi usijaribu, fanya kweli na Allah atakupa wepesi. Sasa jinsi ya kumkamata mwanga mchawi. Kwa nini tunataka kutoa somo la kumkamata mwanga ama mchawi? Kwa sababu watu wamezidi kulalamika, wanaonewa na wanga na wachawi, na hawa wachawi hawatoisha. Kwa hiyo tunatoa haya madarasa ili wapate kupungua kasi, maana wamezidi. Watoto na watu wazima wapo umo umo. Tukilala yalla, tukiamka toba. Kila siku watu wanalalamika, watoto hawalali. Mtu akilala nyumbani kwake mara kapita huyu, kapita huyu, kapita huyu, mara kuna komba, mapaka ovyo, nyumba ina vurugu vurugu. Allahu akbar. Sasa Mungu anasema la tanfudhuna ila bisultan, hawatoweza kupita isipokuwa kwa amri ya Mungu ukitumia neema hii. Hii haya tu nimeisema, inazungumzia katika Surat Ar-Rahman, hawatoweza kupita isipokuwa kwa amri ya Mungu. Na mimi nasema ukitumia dawa hiyo, la tanfudhuna illa bisultan. Nini unafanya ndugu yangu jinsi ya kumkamata mchawi? Kuna mti unaitwa mpangaa. Pangaa ni ule mti ambaye unaota juu ya mti wa mti. Yaani mti umeota, alafu juu kuna ndege anakuja pale anajisaidia. Akishajisaidia.